Ndogo zile unasema za supu, mara sijui
Mara sijui mama ntilie, sijui mama nini, lakini naona napata wateja, naona napata na hela zinakuja tu zenyewe, hela watu wanajaa, wanajazana, mpaka watu wengine wanaanza kunishangaa, wanasema wewe, mbona wenzetu na hela, mbona wanapata hela biashara hizi ndogo ndogo, mbona wateja wanakuwa wengi namna hiyo? Lakini sasa mimi siwezi nikawaambia, naambia mbona ni kawaida tu. Wananiambia hapana, mbona mwanzo ulikuwa unafanya biashara, mbona zilikuwa zitoki namna hii, mbona ulikuwa una wateja namna hii, sasa hivi mbona mnakuwa na wateja wengi namna hii, umewapata wapi wateja? Mpaka mimi mwenyewe nikawa najishangaa, mpaka ninaona washangaa, naambia ni kawaida tu, wala si hamna kitu chochote.
Biashara inahitaji uchangamfu.
Biashara inahitaji uchangamfu. Sasa wengine wakawa wananiambiaje, wananiambia ha, au umeenda kwa waganga? Nikamwambia hapana, kwa sababu biashara sisi zinazozifanya wengi sana wanatumainia, yani wanapenda sana, wanapenda kuweka ushirikina mbele. Anaambia labda huyu kaenda kufanya biashara, kaenda kwa mganga kuchukua dawa, labda kuja kufanyia biashara. Nikaambia wala mimi sijaenda kwa mganga wala sijaenda pale popote.
Kwa nini sasa mnapendaga kuficha hii siri? Watu wengi wanapenda sana kuficha, hata kama wewe ameenda kwa mganga au ukimwambia bwana mwenzangu biashara yako inatoka sana, mnapenda sana kusema bwana biashara inahitaji uchangamfu, uwe unawachekea wateja, unafanya nini?
Lazima ufiche. Kutokana na nini? Kwa sababu kile ni kama kiapo umekula. Sasa unapokula kama kile kiapo ulichokula, uwezi ukaenda kutangaza eti mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hapana. Unapofanya vile ina maana umeshavunja tayari miko. Utakuta ile biashara yule kile kitu ambacho ulichokifanya mara moja unaona kinayayuka. Kutokana nini? Ushatoa ile siri. Sasa utajikuta sasa unakuja tena warudi tena katika hali ya kawaida, mwenyewe unashangaa. Sababu nini? Ushavunja miko, ushakiuka, ushatoa siri kwamba mimi nilifanya kitu fulani ili nipate utajiri. Umeona? Inatakikana ile usiseme kwa mtu. Yaani wewe unasema tu kawaida, mimi mbona biashara mimi mwenyewe tu uchangamfu, biashara ni uchangamfu wako, ucheshi, kuongea na wateja vizuri, ndio maana usafi ndio inatakikana katika biashara, ndio unaona biashara inakuwa inastawi. Lakini sasa kama uwezi kufanya mambo kama yale, uwezi kupata wateja. Lakini ukija ukikiuka tu basi ujue biashara ile sio ya kwako tena.
Sasa ndio umeshaanza kufanya biashara hapo na watu wanakuambia mbona una pesa. Ni kweli pesa hizo zilikuwa zinakujaje sasa? Kwamba vile zile biashara unazouza ndio unapata pesa nyingi au una maana?
Zile pesa sasa zilikuwa zinakuja kutokana na ile ambaye kazi niliyoifanya kule.
Lakini ni wateja wanaokuletea au kuna muda ambapo nakuta kuna pesa zimeongezeka hata ujuzi ulikotoka?
Zile pesa zinakuwa zimeongezeka. Sasa usijui kama zilipotoka, kwa sababu kwa ile biashara siwezi kaniletea hela kama zile. Sio kweli kwa kweli, kwa sababu nilishapafanya ile biashara mwanzo, sikuwa napata hela kama zile. Lakini nimerudia tena kwa mara ya pili kwa sababu nimeshafanya yale mambo niliyokuwa nimeambiwa, ndio maana nimeongezeka, na maana nimeongezeka pale, imeongezeka mara 100 pale kile kipato nilichokuwa nakipata, sasa nimeongeza tena mara 100 yake. Kwa hiyo nimepata zaidi ya kile chenye ambacho nilikuwa nakipata kutokana na ile nini, ile nani niliyoambiwa sasa. Ne, yale masharti niliyoambiwa.
Ulipewa masharti gani mle ndani katika ufanyaji wako wa biashara? Nini kikubwa ulichokuwa umeambiwa?
Sasa katika kikubwa nilichokuwa nimeambiwa pale, baada ya ile biashara niliyokuwa nimeifanya, kuna kitu ambacho nilikuwa nimeambiwa tena. Sasa kile kitu tena nacho sasa kiliniwia vigumu pia vile vile. Kwa sababu ni nini? Nilivyoambiwa vile wakaniambia sasa inabidi utoe kafara. Umeona? Sasa nikasema nitoe tena kafara. Wakasema ndio hapa sasa wewe ilimradi ushaingia katika hiki chama. Sasa hivi sasa kinachotakikana tena utoe kafara. Mpaka nikaambia nikawa.
Ngoja. Tutarudi kwenye upande wa kafara. Nataka tuongelee kidogo huo utajiri wako uliokuwa unaupata. Unakadiria kama ilikuwa imefika shilingi ngapi?
Katika utajiri?
Ndio, yani ilikuwa inafika shilingi ngapi hizo pesa ulizokuwa unapata mpaka mwenyewe unashtuka?
Zile zilikuwa hela nyingi sana. Yaani zilikuwa hela nyingi kiasi kwamba hela zile zile nilizokuwa nazipata sasa na mimi nilitafuta kama ni kiwanja, nilijenga na mimi nyumba yangu. Na mimi nikatafuta usafiri, nikanunua gari langu nikaa natembelea. Mpaka na gari nilikuwa nalo. Nyumba nilikuwa na nyumba ya kifahari na geti nje, kila kitu.
Ulikuwa unaendesha mwenyewe hilo gari au kuna mtu alikuwa anakuendesha?
Ile hiyo gari. Hiyo gari nilikuwa naiendesha mimi mwenyewe.
Kumbe ni dereva.
Mimi Nilijifunza kipindi hicho hicho.
Ulijifunza kipindi hicho?
Nilijifunza.
Baada ya kupata lile gari na mimi nikatafuta mtu kawa na akanifundisha. Nikajifunza na mimi nikaa na drive mwenyewe sasa ile gari. Naenda kule kwenye hiyo nani, kwenye hilo, kwenye hiyo nini? Kwenye hilo kanisa sasa tulikuwa tunaenda, nilikuwa na drive mwenyewe sasa naenda kule kwenye.
Okay, kwenye hizo madhabahu zenu.
Kwenye madhabahu nilikuwa na drive mwenyewe naenda kule, nikichoka nampa nani wangu ananiendesha.
Okay, ni sawa. Labda huo utajiri ulikuwa hauwashtui watu wengine, hasa ndugu, achana na watu ambao mnafanya nao biashara. Ndugu, hakuna ndugu aliyewahi labda kuja kuuliza vipi, mbona mwenzetu hivi umekuwa ghafla tu umekuwa tajiri, umefanya nini? Au haikuja ghafla, ilikuwa kidogo kidogo?
Huo utajiri huo ulikuja kama ghafla. Hata ndugu pia wengine walishtuka. Ilibidi wengine walikuwa waliuliza, mbona mwenzetu ndugu yetu sasa hivi mbona mambo tunaona kama yamebadilika vipi? Kwa sababu ni ulikuja ni kama ghafla. Sasa ndio hata kama ni kidogo kidogo, haukuja kidogo kidogo sana. Baadaye pale sasa utajiri ulikuja kwa kasi. Sasa mpaka kiasi imechukulia kama kiasi mpaka ndugu wengine walianza kushtuka, wakaanza kuuliza, mbona ndugu yetu sasa hivi mbona tunaona mambo yako sio? Mbona tunaona mambo yako yamebadilika? Haya, sasa mimi ananiambia vile sana kama nini nimefurahi, nafurahi na mimi nacheka na ndugu zangu, siwezi nikawaambia, jamani mbona ni kawaida tu. Akaniambia hapana ndugu yetu, mbona tunakushangaa sasa hivi, mbona mambo kama yamebadilika hivi? Naambia hapana, ni kawaida tu, ni kawaida tu ndugu zangu. Ni kawaida. Akaambia walishtuka. Kushtuka lazima washtuke, walishtuka. Walishtuka.
Ukiwa na ule utajiri wewe unakuwa unajisikiaje? Kwa sababu unajuaga matajiri bwana, mtu anaona mimi pesa zangu nimezitesekea kwa jasho hapa sasa na enjoy. Wewe unakuwa unajisikiaje ukiwa na huo utajiri, una mapesa mengi, una magari, una majumba, lakini unajua kabisa hivi vitu sijatafuta kwa jasho?
Nilikuwa najisikia vizuri. Kujisikia ni kwa sababu pesa hakuna mtu asioifurahia. Mtu anapopata pesa lazima hawe na furahia. Na mtu anapokuwa na maisha mazuri lazima huwa anasikia, anajisikia, anajiona kwamba mimi sasa hivi na maisha mazuri. Yaani lazima hawe anajisikia. Nilikuwa najisikia kweli, lakini pamoja na kuwa najisikia, lakini saa zingine inakuja wazo lingine linakuja tena, nasema sasa utajiri huu mimi utaenda mwisho wake utakuwaje? Lazima nitakuwa nilikuwa najiuliza. Ndio nilikuwa najiuliza hizi hela ndio ninazoenda nazo, lakini mwisho wake nitakuwa na hela hivi mpaka mwisho au mwisho wake utakuwaje? Kwa sababu ni sio hela nilizozitafuta mimi mwenyewe kwa ajili, ni hela ambazo nimezi nanilio.
Kwa masharti.
Yani nimepata hizo hela kwa masharti. Ina maana na wasiwasi yani kwamba hizi hela nitakuwa nazo milele ama hizi hela baadaye inaweza ikawaje? Umeona, zinaweza ikaniletea nini mwisho wake, na zinaweza zikatokea kitu gani kinaweza kikatokea mwisho wake. Kwa sababu hata hivyo pia katika kupata hizo hela zenyewe pia lazima kuna masharti tunaambiwa pale. Sasa lazima utakuwa unafikiria yale masharti, unasema kwamba hizi hela nimeambiwa kwamba nizitumie kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Nikifanya hivi hizi hela zote zinarudi au zinakuwa zinaondoka. Yaani nakuwa nimefilisika, sina tena hela. Ina maana nakuwa sasa ninawaza vile nilivyoambiwa kwamba hizi hela zitakuwa tena zitatoka. Sasa nikija nikilishi tena maisha yale duni, watu si wataanza kunishangaa, wataanza
Maskini. Na nasikiaga ukishakuwa tajiri unakuwa umenogewa na utajiri kiasi kwamba mtu upo tayari hata kuua.
na utajiri kiasi kwamba unakuwa unajisahau hata hivyo, uko tayari hata kuua. Na kweli kwa sababu nini, mtu kishapata ule utajiri anashawishika. Hata hivyo anavyoambiwa kwamba atoe kafara, lazima atatoa kafara.
Kashanogewa akifikiria maisha ya umaskini.
Sikashanogewa. Kashaambiwa kwamba sasa hapa sasa kilichofikia sasa wewe utajiri ndio huu ulitaka utajiri tushakupa. Sasa tunachotaka na sisi tunataka damu. Au tunataka mtu wako wa karibu na sisi sasa umtoe hapa, kwa sababu na wewe sasa ulikuwa ushatoa ulivyoingia kwenye kafara ukujua kwamba kuna kitu kilifanyika pale, wewe hujijua, lakini kuna mtu alitolewa pale kafara. Ambapo sio mtu wako. Kwa hiyo yule mtu aliyotolewa pale inabidi na wewe urudishe kafara ile. Sasa pale unaanza sasa kujiuliza nafanyaje sasa? Lazima utakuwa na wasiwasi.
Nilikuwa na wasiwasi nasema, sasa mimi nitamtoa nani? Naangalia kama ni ndugu zangu, mamangu nampenda, babangu nampenda, wadogo zangu wao nawapenda, wanangu pia nawapenda. Sasa nasema, najiuliza sasa nitamtoa nani hapa? Sasa naambia lazima, pale wanakuambia lazima, yani mtu unaompenda yule yule wa karibu unaomjua huyu ndo ndugu yangu wa karibu nampenda, ndio huyo huyo mmoja wapo naomba umtoe. Sasa inabidi nikubaliane na hali. Sasa ni nishaingia katika ile hali, inabidi nikubaliane.
Sawa. Nataka tujue kuhusiana na zile pesa za kitajiri. Tunasikiaga bwana hizo pesa zinakuwa na masharti. Bwana unaruhusiwa kumsaidia mtu katika starehe tu, lakini katika shida mtu anakija mgonjwa hakuna kumsaidia. Sijui mambo ya misiba hakuna kusaidia. Kule nyinyi mlikuwa kuna masharti kama hayo katika matumizi ya pesa?
Katika matumizi hayo ya pesa. Haya ndio hizo hela pia zinakuwa zina masharti ndio. Katika matumizi pia zina masharti. Mwingine anakupa zile hela, mwingine anakuambia kabisa hela yangu ninayokupa hii kaifanyie kitu fulani, lakini usiende kuifanyia kitu fulani. Au hata kama ulikuwa na starehe, labda pengine anaweza akakwambia hii hela na kusaidia wewe, labda pengine umuuguze, labda ukamtibie mgonjwa, lakini hizi hela usiende kuifanyia starehe. Unaweza ukaambiwa labda usiende kuifanyia starehe, lakini naona kama ndugu yako anaumwa, labda mpelekee tu hospitali, muuguzie hospitali. Au upeleke tu kwenye msiba tu. Au mwingine anaweza akakwambia kwenye msiba hii hela haitakikani. Au kwenye nanilio haitakikani hii hela. Lakini usifanyie starehe yoyote, washarati wowote, hiyo hela huwezi kuifanyia.
Katika hizo madhabahu ni juma ngapi na juma ngapi huwa mnaenda? Yaani siku zipi katika wiki ndio huwa mnaenda?
Hizo madhabahu nadhani inakuwaga kama sikosei, sijui ni Jumanne, kama sio Ijumaa, Jumanne, sijui ni Ijumaa. Siko kama sio Ijumaa ni Jumamosi.
Jumamosi ndo mnaenda nyinyi.
Jumamosi ndio huwa tunaenda sasa.
Na kule nyinyi siku hiyo mkienda mnakuwa mnafanya nini kikubwa hasa kwenye hiyo siku mlioenda? Kwa sababu tunajuaga kwenye dini za kawaida tunajua kuna vitu vyao, kwenye zile dini za asili tunajua kuna vitu vyao, watu wanafanya matambiko, wanafanya nini. Nyinyi kule mnachofanya nini?
Huko kwenye hiyo kafara, Kwenye madhabahu kule watu wanaenda tu kule, yani wanapoenda kwenye yale madhabahu naona nadhani mimi pale wanakaa tu watu.
Hizo madhabahu zenu. Wewe ulivyokuwa unaona sasa, habari ya kudhani. Wewe ulivyokuwa unaona mlikuwa mnafanya nini?
Mimi nilivyokuwa naona watu tu wanakuwa, yani wanacheza.
Wewe mwenyewe unafanya nini?
Tuko tuna, yani kama ni kucheza, yani tunaimba, tunacheza, tunakula sijui nyama zile. Na nyama zile hatuzielewi ni nyama za aina gani, lakini tunakula tu. Ni nyama tunakula, tunaletewa nyama zile pale zimekatwa katwa vipande, tunacheza ngoma zetu zile, tunachomeka zile nyama, tunatafuna nyama, nadhani ni nyama zilikuwa za binadamu zile nyama.
Kabla hatujaenda mbali sana, umefanikiwa kujitoa?
Kujitoa kafara?
Kujitoa katika hicho chama au bado upo katika kile chama?
Katika chama. Mimi bado sijafanikiwa kujitoa bado. Lakini nataka kama ninavyofikiria, naona kama nataka nijitoe.
Lakini tunaambiwa sasa hivi maisha yako yamerudi katika hali ya kawaida, yani manake ule utajiri huna. Inakuwaje huna wakati umesema hujajitoa?
Basi mimi nilivunja masharti. Ndio maana nimerudi tena katika hali yangu ya kawaida.
Nimekuuliza hili swali kwa sababu nimeona unaogopa ogopa kutoa zile siri zenyewe za vitu vinavyofanyika kule, hata siku zenyewe mnazoenda kufanya katika madhabahu zile, naona unatuficha ficha zile siku zenyewe. Ndio maana napata wasiwasi, umetoka hujatoka, kumbe bado upo. Lakini kwa hiyo una mpango wa kutoka au unafanya nini?
Na mpango wa kutoka. Na mpango wa kutoka. Kutoka nitatoka tu. Na mpango wa kutoka.
Sawa. Labda tunapoelekea, kwa sababu tunataka kidogo tukatishie hapa, tutarudi tena siku nyingine kuja kuendelea na hili swala. Nafikiri siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana, tutajua vitu vingi zaidi. Tunapomalizia, labda unaweza ukasema nini? Ni kweli kuna raha hiyo ya kuwa Freemason upate huo utajiri, au basi watu wanasumbuka tu na maisha ya dunia?
Hebu niulize tena, sijaelewa.
Nachouliza, kuna raha hiyo ya kuwa katika hicho chama au ni basi watu wanasumbuka tu na vitu vya duniani bila kujua maisha yao ya kesho yatakuwa?
Kwa kweli yani Mi naona kama watu tunasumbuka, tuna mali ya dunia tu, yaani hamna raha, kwa sababu kitu unachokipata ndio lazima unakipata, ndio unakuwa ndio na unakuwa ni tajiri, unakuwa na mali, unafurahia, lakini mwisho wake unakuwa ni mgumu, yaani mwisho unakuwa ni mgumu sana. Kwa sababu nini? Kama ndio ushaingia katika kile chama, ushashirikia, ushapata utajiri, kama ni ndugu zako ushawatoa mandugu zako kafara, mandugu ndugu ushawamaliza. Baadaye matokeo yake unakuja unakaa sasa, unaanza kufikiria hakuna. Sasa unavyoangalia ndugu wote ushawamaliza, haya na kafara bado linahitajika. Sasa ndio hapo unapokuwa una nani, wewe mwenyewe unaanza kusalinda, unasema mimi basi hapa nilipofikia sasa nimeshafika mwisho. Ndio unakiuka sasa katika maisha, unasema mimi hapa nilipofikia sasa sioni kama ni ndugu zangu wote mbona nishawatoa. Lakini sasa hapa nilipo naona kama maisha yenyewe ndio naishi maisha ya kitajiri, lakini kuna raha gani naisha utajiri na sina ndugu, sina watoto, sina wazazi. Naishi maisha ya kitajiri na utajiri wangu mimi naona kama mimi nafurahia mimi utajiri bila ndugu zangu. Na mnajua unapokuwa tajiri natakikana na ndugu nao uwe nawasaidia ndugu zako, na ndugu zako nao pia wanajua kwamba ndugu yetu huyu ametajirika, lakini na mimi amenisaidia, kanijengea nyumba ile, kaninunulia gari ile pale kwa hela zake, ni hela zake za kiala, kama kafanya alikuwa anafanya kazi kapata hela zake, ndugu zake kawasaidia. Lakini katika chama hiki ndio unaweza ukasaidia ndugu, lakini kwa kusaidia ndugu kwa hela ya masharti kama hii, kwa kweli naona kama haina hata haina raha. Yaani haina raha, inawia ugumu sana. Kwa sababu nini? Hiyo hela unaipata kiugumu, tena unakuja tena inaishia tena kiugumu vile vile. Yani haina raha. Mimi naona kama watu wanajisumbua tu, tunasumbuka. Yani sio wanajisumbua, yani watu tunasumbuka na maisha ya dunia. Yani hatujui kama kesho yetu itakuwaje. Mimi nachoomba naona kama labda pengine yani tungekuwa yani haya mambo ifikie tamati tu yaache, tumrudie Mungu tu. Kwa sababu kuna maisha mengine baada ya haya.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.